Yes, mtazamaji wa Jicholauswazi pamoja na harakati za Bongo, tuko kwenye birthday ya Shishi Baby na leo tumekutana na mwigizaji au mchekeshaji EBITOKE. Mambo vipi?
Kama bali niko poa.
Safi. Leo Shishi anatimiza miaka 32. Kama msanii mwenzako una kipi cha kumwambia?
Kwanza namtakia happy birthday, maisha marefu. Pili nimpongeze kwa jitihada zake na mapambano yake anayoendeleza kila siku. Pili nimshukuru kwa kuniinspire katika kazi zake, katika mapenzi na katika kila kitu chake. Na tatu, tushasameana, nampenda sana Shishi sasa hivi. Yaani ukiongelea wasanii wanaoniinspire, yeye ni msichana namba 1. Yeah.
Nasema na kuinspire kwenye mapenzi. Mapenzi gani ambayo anakuinspire?
Yaani mapenzi yake, yeye na mume wake. Yaani historia yao walipotokea mpaka walipo sasa hivi inanifanya na mimi hata nitafute mtu wa kawaida niwe naye yani.
Utafute, kwani si una mtu?
Yuko wapi?
Yule mtu ambaye amekuja naye.
Mastaa wanazingua bana, mastaa siwataki tena, wananiumiza sana.
Unataka mtu wa kawaida wa design gani?
Wa kawaida yani ambaye yani ni wa kawaida, ambaye ana akili ya maisha, ambaye tunaweza tukashauriana vitu, tukafanya mambo makubwa kama ya Shishi. Unaona Shishi yuko wapi sasa hivi? Mwanzo walimdharau lakini sasa hivi wanamheshimu. Ndio.
Huyu ulionaye sasa hivi una mpango naye kwani?
Hata sijui, mimi mwenyewe sielewi.
Kwani ilikuwaje mpaka mkaanza kudate?
Tulikuwa marafiki kwa muda mrefu. Kwa hiyo yaliyotokea juzi ikatokea tu, mwenyewe hata sielewi moyo ulitokea wapi.
Hivi leo hii MLELA akisema kwamba anakuja kuomba radhi na muendelee na mapenzi ikoje?
Kwa alivyoniumiza siwezi kumkubalia. Yaani aje hebu nisamee? Hapana, siwezi. Shamjua ni mwanaume wa namna gani. Kwa hiyo kama mtu shamjua, yani ukishamkubalia tena hapo unatafuta matatizo. Yaani MLELA bana sio mwanaume.
Kwa nini unasema hivi?
Ana fake kila kitu.
Wakati mnaishi nini ambacho alikuwa anakifake?
Alikuwa anaonyesha ananipenda, ananijali, lakini kumbe ananiigizia bana. Kumbe ameniigiza kwenye Bongo Movie bila kujua mwenzio.
Ndio maana hiyo script ulikuwa hauna.
Ha?
Ulikuwa hauna script ya hiyo movie.
Mimi nilikuwa sina script. Nilikuwa nimeweka kama extra. Nimepewa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi.
Okay.
Kumbe naumizwa.
Okay. Lakini unamwonaje sasa hivi?
Nani yeye? Unajua mtu uliyempenda ni ngumu sana kumsahau. Na experience jinsi ya kumsahau sasa hivi na jinsi ya kumove on. Kwa sababu nilivyokuwa naye tumefanya moment nyingi sana kwa muda mfupi. Kwa zile moment zinanitesa sana muda mwingine. Na isitoshe na ujauzito wake kwa.
Uko nao mpaka sasa hivi?
Ha?
Uko nao mpaka sasa hivi?
Sasa jamani, mimba hata haina miezi mingapi eti itoke. Siwezi kuitoa, lazima nimzae mtoto.
Kweli? Na ukimzaa itakuwaje kwenye malezi?
Kwenye malezi bana, hapo nitapambana. Kwa sababu kipindi tunakula raha tulikula wote. Kwenye matatizo basi na matatizo tuwe wote. Hata kama anipendi basi afeki basi hivyo hivyo kumpenda hata mtoto, umeelewa? Yaani nyewe wanaume mna matatizo sana, especially wanaume wa daa. Mna matatizo.
Kwani MLELA alikuwa ni mwanaume wa ndoto zako? Yaani
Kama alikuwa sana. Unajua unapoingia kwenye mahusiano na mtu anakuwa anakuaminisha kitu fulani. Na anapokuaminisha kitu fulani unakuwa unaamini kwamba maybe huyu ndo mwanaume. Lakini kumbe yeye kuna kitu ambacho anakihitaji kwa muda huo, lakini akishatimiza basi. Kwa MLELA ametumia njia nyingi sana za kuniaminisha na mimi nikaamini kwamba ni mwanaume ananipenda. Na vile nilivyomuona kwamba ni mwanaume mkubwa ambaye anajielewa tayari, labda akashapitia starehe nyingi, nikamwamini haraka. Yaani yule ni mwanaume wa kwanza ambaye nilijikuta namwamini. Ya, kwa sababu pia ana fake, aliniaminisha sana na yeye kwa kufake, ndio maana nikajikuta naingia, lakini kumbe kilaza.
ni mwanaume wa aina gani ambaye unamhitaji? Yaani mwenye sifa zipi?
Sasa hivi mwanaume kwanza, mwanaume wa kawaida ambaye sio superstar, ambaye hata hana hela. Najua utatafuta wote, ila mwenye akili.
Basi yani haijalishi kwamba yuko vipi.
Haijalishi uko vipi. Kwanza sasa hivi sitaki wanaume mahandsome, wa nini wananiumiza vibaya sana, sitaki mimi. Ya, sitaki kabisa. Kwanza wananiumiza, pili matumizi yao ni makubwa. Mimi mwenyewe kuhudumia sitaki sasa hivi.
Kuihudumia familia yangu afu nikamhudumia yeye. Subiri, mimi nampenda sana Benson, naomba niende nampenda sana huyo kaka, Mungu wangu.
Ngoja swali la mwisho, nataka kujua baada ya kufanya vurugu zile kipindi kile, sasa hivi imekuwa inazungumza sana, pengine kwenye mapenzi watu kukorofishana na nini, kama EBITOKE atakupiga na nini, hii kusemwa semwa hivi wewe inakukera kinamna yoyote?
Kwanza hiyo sasa hivi wanaume wengi wananiogopa. Tongozi kama zamani. Watu
Wanakuogopa yani.
wananiogopa vibaya sana. Hata mwanaume akikutana na mimi, akijua nimesema oho, usije ukanipiga dada. Kwanza wananiogopa sana. Hajaja wanaume imeshazoea kuchukulia wanawake sawa sawa. Yaani sasa hivi hamna kutuumiza si wanawake. Mwanaume akijifanya na kuumiza yeye, mvamie tu, kwani shingapi? Mvamie tu. Mimi nakupenda, najitoa, nakupa kila kitu, kama ulikuwa mchafu na kuogesha, alafu nakuja unanifanyia dharau za kunichiti. Tatizo sisi wanawake tuna madhaifu, kwa hiyo wasituumize kupitia madhaifu yetu. Kama mtu kakuonyesha anakupenda na wewe mpende, umeelewa? Basi muonyeshe hata kwa kumfekia kwa muda mrefu, sio kwa muda mfupi tu unakuja unamuumiza. Sio vizuri kucheza na hisia zetu. Ndio maana siku hizi wanatuita sugu. Sio kwamba sisi ni sugu, ni kwa sababu wanatuumiza. Mtu akishakuumiza unajikuta unakuwa mzito kumpenda mtu mwingine. Mimi sasa hivi ni mzito sana kumpenda mtu mwingine. Siwezi kumpenda mtu mwingine kwa sababu naogopa. Yeah, kwa sababu atakuja hapo ataniaminisha, lakini siwezi kumwamini tena. Yaani mimi sasa hivi siamini, yaani hata uje unaniambiaje, hata unipe dunia, hata useme unanijengea nyumba, mimi jenga nyumba yako, lakini kwenye kunipenda siwezi kukuamini. Proof mara mia.
Umesema kwamba MLELA alikuingiza kwenye movie ambayo wewe ulikuwa hujui, na obvious atakuwa anapiga hela kupitia hiyo movie ambayo inachezwa. Wewe kuna fungu lako lolote pale au percent zako zozote?
Yaani nilivyosema movie nilimaanisha kwamba yale mapenzi yake alikuwa anayaigiza yani.
Lakini tayari nimeona kuna movie yenu nyinyi, wewe pamoja na MLELA.
Ile mahaba marhaba. Ile mahaba marhaba kila mtu alikula chake yani. Yeah.
Lakini mambo ambayo mlikuwa mnafanya sio yako kwenye hiyo movie.
Vile vitu vilivyokuwa tunafanya. Kwanza tunaanza kudate. Pili tukasema kama tuna date tu au sisi tunaweza kufanya kitu. Tukatengeneza mahaba marhaba ambao ni yale mapenzi yetu tunaweka kwenye reality show. Mapenzi yangu mimi na yeye tukawa pamoja yanakuaje?
Sasa reality show huwa inaendelea. Sasa kama hivi mme break up inakuwaje?
Hapo ndio sijui, kwa sababu kila mtu sasa hivi hawezi kumsikiliza mwenzie. Siwezi nikasema eti namuita MLELA tunakaa naye meza moja tunazungumza.
Lakini kazi na mapenzi ni tofauti.
Lakini kumbuka mkiwa mna date mnafanya kazi, kuja kufanya kazi tena inakuwa ngumu.
Hutaki hata kumsikia. Mlishawahi kuonana? Nini ambacho mlizungumza?
Sijazungumza naye yani. Nikimwona tamani nimng'ate. Ananitia hasira sana.
Basi mimi nashukuru sana kwa time.
Karibu.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi. Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi. Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.